Siku moja nikatumwa semina kule Kanamai.
One day I was sent to Kanamai for a seminar.
Kanamai pale Majengo kuna hoteli kubwa huko chini baharini.
There is a very big hotel in Kanamai
Mwaka wa 81.
in 1981.
Mashule yote ya secondary school Pwani,
All the secondary school in the Coast Province,
vijana wanafunzi wawili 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 wawili.
they were 2 by 2.
Basi wewe uimagine Pwani yote hii wanafunzi wawili wawili, mashule yote ya sekondari.
So just imagine, in the whole of the Coast Province, all the schools, people are 2 by 2.
Na si waende na walimu, wanafunzi peke yao ndio walikuwa wanatakana huko.
Not with the teachers. It's just the pupils who are needed to go there.
Shule yetu ya Township Kilifi ikanichagua mimi peke yangu, mimi mmoja.
Our school in Township Kilifi chose I.
Nikaenda.
So I went.
Karibu wiki nzima tuko hapo.
Almost for a whole week we are over there.
Na mimi sikuwa mlaji sana.
And I never used to eat a lot.
Vyakula tu.
Just food.
Sasa ikawa tunafundishwa njia ya kuzuia uzazi.
So we were being taught how to prevent the way people are so many in China and there are no places to construct.
Tunaonyeshwa vile watu walivyo wengi China, hata mahali pa kujenga hakuna, mpaka wana reclaim, wanajifanyia nafasi kwa bahari,
So they are reclaiming the land on the sea.
kukausha maji na kujenga baharini manyumba.
They dry the water and construct houses.
Ndio unaona wamepewa maarifa mengi wa China leo,
That's why the Chinese people have been given a lot of prudence.
wanajenga hata mabiriji ndani ya bahari,
They even construct bridges in water because their country is filled up
maana nchi yao wamejaa hata nafasi hakuna.
and there is no more space.
Wamepewa maarifa mpaka manyumba yako baharini huko na mabarabara baharini.
They have been given a lot of prudence, even the houses are on water.
Manyumba yamejengwa kutoka chini, bahari iko chini, wewe manyumba yako huko.
So the sea is under and houses have been constructed.
Na mabarabara yameenda mpaka nchi kavu.
And the roads have been constructed all the way to the land.
Unaishi juu ya nyumba, huko chini ni bahari huko.
You're staying on your house, but underneath is the water.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu mwenye uwezo.
A good God.
Wamepewa kuamini Mungu.
They have been able to believe in God.
Na kwa sababu wamepewa kuamini Mungu, ndio Mungu amewapa maarifa hayo yote yote.
And because they are believing in God, that's why God has given them an understanding.
Ndio leo wanatujengea mabriji humu.
That's why they're constructing bridges for us here.
Leo tuna barabara hapo Dongo Kundu.
We have a road in Dongo Kundu.
Imefupisha kabisa njia ya kwenda Kwale huko.
It's a shortened way all the way to Kwale County.
Haleluya.
Hallelujah.
Badala ya kukaa feri mpaka masaa sijui mangapi.
Instead of staying in the ferry for a very long time, the Chinese people, they have been given the prudence.
Wachina wamepewa hekima hiyo na nini? Kwa nini?
Why?
Hawakukata tamaa na nchi yao, waliamini Mungu.
They didn't give up with their countries. They believed in God.
Mungu akawapa maarifa.
And God gave them the prudence.
Maarifa yakaja.
And prudence came upon them.
Leo ndio wanatawala ulimwengu.
Today they are now ruling the world.
Ukiangalia vitu vyao vingi ni vya kupika, ni vya ufundi, kila kitu.
All the cookery and everything else, that the one constructed the bridges and all kinds of tarmac roads.
Hao ndio wanajenga mabiriji na mabarabara. Watu wadogo wadogo tu, wadogo wadogo.
Very young, young men.
Lakini wamepewa kuamini Mungu.
But they have been given to believe in God.
Mungu yule tunayemwabudu sisi ndiye amewapa maarifa wale.
The same God we are worshiping has given them the prudence.
Wewe nawe ukamwamini, anakupa maarifa.
So if you also believe in him, he'll give you the prudence.
Ukamwamini yeye.
Once you believe in him.
Lakini unaamini watu, unategemea watu,
But you're just believing in people and depending on people.
ndio utaona laana inakuandama na.
That's why you'll see curse following you up.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu kama tulivyofunzwa jana, wokovu ulio wa msingi wako wewe mwenyewe.
So be here, as we were taught yesterday, your own salvation.
Una msingi wa wokovu wako wewe mwenyewe.
You should have your own foundation in salvation.
Mimi nikawa huku kwa semina nikiwa na msingi wa wokovu wangu mimi mwenyewe.
I was in the seminar and I had my own foundation in salvation.
Wasichana wamejaa ndii
There were so many girls
na hakuwa na, niliangalia sioni mwongofu hata mmoja.
and I didn't see any saved person.
Nikawa nawaza, hii mikutano yote ya Mariakani hakuna hata kijana mmoja, dada mmoja hapa ni ameokoka.
So I was thinking, all this crusade in Mariakani, does it mean
Angalau tukasalimiana, Bwana asifiwe, angalau mwongofu mwenzangu angalau.
I don't have a fellow believer that we greet each other?
Hakukuwa na mwongofu hata mmoja.
There was no believer.
Nikawa nasema crusade zote zile nazozienda
So I was saying all the crusades that I go to, is there no brother here?
hakuna hata ndugu mmoja hapa. Wote.
Everyone?
Na kweli sikupata ndugu hata mmoja.
And truly I didn't get a brother.
Basi hatuna watu wa kutusimamia.
So there was no one to look after us.
Wale wanaokuja kutufundisha wanaishi Mombasa, Ni malecturer wamekuja wanatufundisha,
Those who came to teach us are living in Mombasa. The lecturers who came to teach us
wanatuonyesha kwa chupa vitoto vidogo vilitolewa tumboni mwa kina mama.
and showing the children that are in the incubators and said this was taken out when they're 6 months and 5 months.
Sema huyu ni walitolewa akiwa na miezi 6, huyu ni wa miezi 5, huyu ni kuna maji ukiweka nyama ndani haiozi.
There's some water when you put the flesh inside, it never rots.
Kwa anaanza kutoa mikono na miguu akatolewa tumboni.
So they were still being brought up because they hated procreation.
Maana wamechukia uzazi. Wamehifadhiwa wako humu ndani. Tunasoma sisi.
We were being taught.
Sasa usiku wote tumeachwa peke yetu.
So the whole night we were all alone.
Hakuna walimu wa kutuchunga.
There were no teachers to look after us.
Saa moja mimi nimelala mimi.
So at around 7, I'm already asleep.
Niko kwa domo ambayo tumepangiwa najipumzisha.
I'm in the dormitory just taking a rest.
Na tukawa tumepewa vyumba wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili.
And we were sleeping 2 by 2 in the rooms.
Vyumba vya kitalii.
Just very good rooms.
Lakini wawili wawili, wawili wawili, vijana wawili wawili, wasichana huko wawili wawili.
And 2 people, 2 boys, 2 girls.
Mimi sikujua hata wasichana domo yao ni ipi.
I didn't even know where the ladies' dormitory was.
Manyumba yale ni ya watalii, tukalala sisi.
They were good and tourist houses.
Yule ambaye tumepangwa naye jana anatoka St.
So the one that we were with in the room, he was from St.
George's huko.
George's.
Anaambia, mbona wewe hutoki nje?
He was asking me, why are you not going out?
Mbona wewe hutoki nje?
How comes you're not going out?
Nitoke nje nikafanya nini? Hutoki nje kwa nini?
So why are you not going out?
Nikamuelewa, nataka nitoke nje kajishindie marafiki tulete humu kwa chumba.
I understood him. He wants me to go out so that I can go and get a girl and come with her in the room.
Awaambia, mimi napumzika, wewe enda nje.
And I told him, I'm just taking a rest, you go.
Akaenda akaja na mwanafunzi mwingine.
He went and came back with another student.
Sijui alikuwa ni wa form 5, sijui ni form 6.
I think maybe in form 5 or 6.
Wakaja wakanihubiria.
And they came and really preached to me.
Kwani unaona sisi hatujaokoka?
Don't you think that you are also saved?
Wewe unajifanya mwongofu tu peke yako.
You are pretending to be so much saved.
Wewe mwongofu wa wapi wewe?
Who are you really?
Nikawauliza, mwatakaje kwani?
So I asked them, what do you really want?
Kwani mwatakaje?
What do you want?
Nikawauliza, kwani mwatakaje?
I asked them, what do you want?
Kutoka nje ni lazima.
Is it a must for me to go out?
Na wauliza, mwatakaje?
I'm asking you, what do you want?
Nitoke nje na ninyi?
To go out with you?
Sema wakasema, pambavu wewe una maana.
And they said, you're just a fool.
Kama ningekuwa nini ningewatwanga.
By then I could have just boxed them.
Lakini nikakubali kuwa mpambavu.
But I accepted to be a fool.
Nikatoka pale wiki nzima niko salama.
I left the whole week being safe.
Hakuna mhubiri, na nilikuwa mwokofu Miracle Revival.
There was no preacher, and I was a believer in Miracle Revival.
Missionary yuko Mariakani, wa ndugu hakuna.
Missionary was in Mariakani, there were no brethren.
Wokovu ulio wa msingi wako wewe.
Salvation, it's by your foundation.
Wengi mnaingia dhambini, vijana, wasichana, wa ndugu, wa dada.
So many of you are getting into sin, brethren,
Maana ndugu fulani aliweka kinyumba, nawe unaweka kinyumba nawe.
because someone has taken in a girl and you do the same.
Ndugu fulani alitorosha, nawe unatorosha.
Someone had taken a wife and you are okay.
Kijana fulani alikuwa na mpango wa kando, nawe unakuwa mpango.
Someone was getting into infidelity and you're doing the same.
Oh, hukumu iko kubwa inakuja.
Judgment is there coming upon you.
Na vilio viko njiani vinakuja.
And cries are coming on the way.
Mtakujaomba na Mungu hatasikia.
You'll come and pray, and God will not listen.
Maana hiyo inaitwa dhambi ya makusudi.
Because it's a sin that you are doing.
Biblia inasema wewe uijuaye kweli na huitendi, kwako wewe ni dhambi.
The Bible says, the one you know the truth and you don't do it, that's sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Waijua kabisa hii si kweli hii na waitenda.
You know this is not true, but you still do it because somebody else did it.
Maana fulani alitenda. Mtakuja omba
You'll come and pray one day,
na Mungu atafunga masikio siku moja.
and God will not hear you.
Maana hiyo inaitwa makusudi.
Because that means you're doing it intentionally.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo mahali pengine, mtu aliyeongoka na kushiriki kazi za Roho Mtakatifu ajapoanguka rudi dhambini, hata akatamani tena kuregeshwa upya kesho hatawezekana.
Because the Bible says, one who is saved and does the work of the Holy Spirit, when they get into sin, even though they want to be afresh again, it will not happen.
Ndio muwe macho.
So be vigilant when you're here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utakuja kuwasubu tu, uko mwongofu lakini umesubu.
Tomorrow you can just be here, but you don't hear anyone.
Mungu amekukataa.
God has just denied you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani atakuokoa?
Who will save you?